Mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Happy Furahi Day. Najua Friday kila mmoja ana katika mishemishe zake ambazo amekuwa amezifanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Inapofika Ijumaa watu wengi huwa wanafurahia kwa sababu wanakwenda kwenye weekend kwa ajili ya mapumziko, na ni nzuri kwa sababu unapofanya kazi alafu unaenda kwenye mapumziko ni kitu poa sana. Alright, now tuenzetu kwenye zile tano kali. Ya kwanza inatoka kwa Flaviana Matata, moja kati ya wanamitindo maarufu huko Marekani na hapa nchini Tanzania. Lakini pia mbali na hapo, Flaviana Matata ni moja kati ya wafanyabiashara. Nakumbuka miaka kadhaa nyuma iliyopita, kama si miaka 4 ama 3, Flaviana Matata alianzisha product yake mwenyewe binafsi inajulikana kama Love Products, ambayo mara nyingi ni hizi taulo za wasichana, taulo za watoto wa kike, na alikwenda moja kwa moja kwenye mashule kwa ajili ya kugawa hizi taulo, kitu ambacho kilikuwa kikimfanya kumuongezea thamani kwa ajili ya kumthamini mtoto wa kike. Sasa hivi karibuni Flaviana Matata ametajwa na jarida la Forbes, miongoni mwa jarida ambalo lina umaarufu na ushawishi mkubwa, na ni jarida ambalo lina nguvu kubwa sana duniani, na ametajwa kati ya wanawake wenye umri chini ya miaka 30 mpaka juu ya miaka 50. Moja kati ya wanawake wa kutazamiwa sana kwenye masuala ya biashara na ujasiriamali, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wana maono mazuri ya kibiashara. As you know, Forbes imekuwa nikitaja pia matajiri wakubwa duniani, watu kama kina Bill Gates, watu kama kina Dangote, watu kama kina Mark Zuckerberg, pamoja na matajiri ambao wana ushawishi kwenye maeneo ya viwanda, biashara na kadhalika. Sasa hongera kwa Flaviana Matata kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena msichana pekee kutoka hapa Tanzania ametajwa kwenye jarida hili la Forbes. Big shout out to you. Hiyo ni ya kwanza kutoka kwa Flaviana Matata. Tuenzetu kwenye story ya pili. Story ya pili inakwenda kwa Esma Platnumz, mfanya biashara, lakini pia Esma ni miongoni mwa wadada ambao wanahusishwa ni familia ambaye anatoka kwenye familia ya msanii maarufu hapa nchini Tanzania, si mwingine ni Diamond Platnumz. Esma sasa tunamjua ni mfanyabiashara ambaye anauza bidhaa za wanawake, vitenge na biashara nyingine ndogo ndogo. Sasa ukiingia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii utakutana na story ya Esma amefunga ndoa na Jembe One. Hongera kwa Esma. Itakuwa ni ndoa ya ngapi? Ya kwanza, ya pili? Eh? Kwa wale ambao mnafuatilia Esma, itakuwa ni ndoa ya pili eh? Yes, kitu kama hiki hapo. Rasmi rasmi. Nakumbuka kipindi kile wakati yuko na Petit Imani ambaye alipata naye mtoto, na huyu wa pili sasa bwana Jembe One huenda naye akamzalia mtoto. Nobody knows. Ingia kwenye Instagram sasa hivi utaona kuna picha zinatambaa, Esma amefunga ndoa ya Kiislamu kabisa, ile takatifu kabisa. Hongera kwa Esma kwa hii ndoa na hizi picha ambazo sasa hivi zina trend kwenye mtandao. Hiyo ni story ya pili. Tuenzetu kwenye story ya tatu. Story ya tatu inatoka kwa Davido all the way from Nigeria. Sasa ukiingia kwenye moja kati ya kituo kikubwa sana cha radio station kilichoko huko Kampala, Uganda, utakutana na posti ambayo inamuonyesha Davido atakwenda kufanya bonge moja la show linajulikana kama Timeless Concert. As you know, Davido aliachia albamu yake ilikuwa inajulikana hivyo hivyo kama Timeless, ambayo ilifanya vizuri sana kwenye Spotify, kwenye Apple, Play Store pamoja na platform zingine ambazo za uuzaji wa muziki. Timeless ni moja kati ya album ambayo imemfanya Davido kufika mahali ambako pengine kuna hapa katikati alipata matatizo kidogo ya kufiwa na mtoto wake, lakini pia mbali na hapo Mungu akaja akambariki tena akapata watoto hawa mapacha, yeye pamoja na mpenzi wake Chioma. Ndipo ambapo wakati huu mauzo ya albamu hii ya Timeless ilifanya vizuri sana kutoka kwa Davido. Sasa amekuja na concert inajulikana kama Timeless Concert ambayo imepewa airtime na kituo kimoja cha radio kinajulikana kama NRG, Energy Radio Station, ambayo ina matawi yake, ilianzia Nairobi nchini Kenya and then wakaenda Kampala Uganda, na hivi juzi kati nimesikia wako maeneo ya Zanzibar kule. Kwa hiyo labda hii Timeless Concert imeingia business partners pamoja na NRG Radio pamoja na na bwana Davido. So hii itajumuisha kwa maana ya kwamba akitoka Kampala Uganda atakwenda NRG in Kenya, atafanya bonge moja la show and then labda na Zanzibar. I don't know. So Timeless Concert kutoka kwa Davido, get ready. Kwa wale ambao wana bata, ambao wana hela mkwanja, unaweza karuka 254 Nairobi pale kwa ajili ya Timeless Concert ama huko Uganda. Alright. Kuna tetesi sasa hivi inaendelea. Hii ni story ya nne kutoka kwa Jacqueline Wolper. Ukipita kwenye mtandao, kama ni mtu ambao unamfahamu Jackie, utaona kama kuna ameshiba makande. Sasa wambea wa mjini wakawa wanauliza swali moja, mbona hizi picha zinamuonyesha Jacqueline Wolper ni mjamzito? Eh? Kuna nini hapa kinaendelea? Yes. Kwa wale wambea wa Instagram, hebu tuambieni, drop your comment right now, utuambie, je, ni kweli Jacqueline Wolper ni mjamzito? Lakini hapana. Jackie ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba jamani, sina mimba mimi, nimenenepa tu, yani mwili wangu kidogo umejaa, nafikiri maisha kidogo amerelax, na hivi karibuni na nyumba yake imeisha, basi kidogo ana relax. Unaona bana, hiyo ni story ya nne. Story ya tano inakwenda kuwa bwana Shakib Cham. Ukiingia kwenye Instagram, wengi tunamfahamu Shakib Cham ni mume wa Zari the Boss Lady. Siku ya jana na juzi kuna picha ambayo kuna video clip ambayo ilikuwa imetrend on Instagram ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zari ambaye ni mzazi mwenzie, wameshikana mkono, lakini background ya wimbo huu, ya background ya hiyo video utasikia wimbo wa Mapoz ambao sasa hivi ndio uko on trend. Sasa watu wakajiuliza, ina maana Diamond amesharudiana na Zari ama ni aje, ama kuna ka project kanaendelea? Mimi na wewe hatufahamu, wala baadhi ya waandishi wa habari hawajapata nafasi ya kumhoji Zari wala Diamond Platnumz. Labda kuna project ambayo inaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, lakini no. Wambea wakaenda mbali zaidi, wakaenda mpaka kwenye peji ya mume wa Zari the Boss Lady, anajulikana kama Shakib Cham, ambaye alikuwa anaishi naye huko South Africa. Ukipita kwenye peji Instagram ya Shakib, amefuta picha zote za Zari the Boss Lady. Ni nini kinaendelea? Ina maana ndoa imekufa ama inakuwaje? Kana sisi hapa kwenye Lokoma TV kwa ajili ya story nyingine ya mwendelezo wa story hii ya Zari pamoja na Shakib pamoja na Diamond Platnumz. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Mpaka wakati mwingine tena, happy Furahi Day.